Napenda niwahakikishie ndugu zangu wa Kibaha, tumeamua kuleta mabadiliko makubwa katika swala la miundombinu. Mimi nimekuwa waziri wa ujenzi kwa miaka 15, ninajua ninachokifanya. Tulifanya juhudi kubwa za kuunganisha Tanzania na mikoa mbalimbali kwa barabara za lami. Sasa tunataka twende step ya pili ambayo ni ya kujenga maflyover. Kwa hiyo mji wa Kibaha, na mimi niwaombe wananchi wa Kibaha, kwa sababu mji wa Kibaha ndio utakuwa kama mahali pa kupumulia kwa Dar es Salaam. Maeneo yenu myatunze, msiyauze kwa haraka haraka, kwa sababu ardhi ni mali. Kwa mujibu wa sera ya ardhi ya mwaka 95 inatambua kwamba ardhi ni mali. Kwa mujibu wa sheria ya ardhi, sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 na sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria zingine za mipango miji na matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007 inatambua ardhi kuwa ni mali. Na kwa sababu uwekezaji wa mji mpya na mji wa kupumulia kwa Dar es Salaam utakuwa maeneo ya Kibaha, myatunze maeneo yenu, msije mkayauza kwa bei ya kutupa na baadaye mkapata hasara. Kwa hiyo napenda niwahakikishie Kibaha itakuwa Kibaha mpya. Na Kibaha plani yake imeanza tangu siku nyingi, na ndiyo maana hata shirika la elimu Kibaha lilianzishwa hapa Kibaha. Kuna mambo mengi mazuri yanaendea hapa. Nataka niwahakikishie tutaiendeleza Kibaha. Hizi barabara ambazo zimezungumzwa hapa, wala msiwe na wasiwasi. Tunataka tuiunganishe mji wa Kibaha na baadhi ya barabara zingine. Na uzuri katika mkoa huu wa Pwani pia mmegundua gesi katika maeneo ya Ruvu. Gesi inayopatikana Mtwara na katika mkoa huu wa Pwani nao una gesi. Na utafiti unaendelea, inawezekana tukapata hata mafuta. Kwa hiyo nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Kibaha, ndugu zangu wa Pwani, maendeleo ya kwenda mbele kwa kujenga viwanda katika mkoa huu wa Pwani yanakuja. Ninafahamu siku za nyuma tulikuwa na kiwanda hapa cha korosho, nacho kimeshakufa. Vijana walikuwa wanapata ajira, leo hawapati ajira. Serikali ya awamu ya 5 ya Magufuli itakuwa serikali ya viwanda. Vile viwanda vilivyokuwa havifanyi kazi kama cha Kibaha pale, tutahakikisha tunakifufua ili kusudi tuweke nguvu kwa wananchi wa Pwani ambao nao wamekuwa wakulima wazuri wa korosho, waweze kuzalisha korosho kwa wingi na waweze kupata fedha za kutosha. Lakini pia hatutaishia hapo, tutapenda tuwakaribishe wawekezaji wa ndani na wa nje ili waje wawekeze hapa Kibaha. Wakiwekeza hapa Kibaha katika viwanda, katika majumba, nina uhakika ajira zitakuwa zimeongezeka kwa wananchi wa maeneo haya. Napenda kuwathibitishia ndugu zangu wa mkoa wa Pwani, tumeamua kufanya kazi, lakini kwa vile nazungumza mkoa wa Pwani, hata ile barabara ya kutoka Makurunge Saadani kwenda Tanga tumeshamaliza upembuzi yakinifu, usanifu umeshakamilika, fedha zipo, nayo kilomita zote 178.2 tutaanza mwaka kesho kuzijenga kwa lami. Lakini bandari ya Bagamoyo nayo mliona imeshawekewa jiwe la msingi. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Kibaha, Kibaha mpya, Kibaha ya mfano, Kibaha ya maendeleo sasa inakuja. Na mimi Magufuli kwangu huwa ni kazi tu. Kibaha oye!
Ngoja nitoe na kakofia mkaone na kaupara kangu vizuri vizuri. Kuanzia mwaka kesho, vijana wetu watakaoingia kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari hawatalipa ada ya shule yoyote. Lakini pia tunataka tuanze mpango wa kutoa mikopo kwa vikundi vya wakina mama na vikundi vya vijana, kila kijiji, kila mtaa, kila kata, shilingi milioni 50 50 kama ili waweze kufanya biashara. Inawezekana wengine wakasema, Magufuli wewe utazitoa wapi hela? Jamani, mimi ndiye Magufuli. Mimi ndiye Magufuli. Nimekaa serikalini miaka 20. Ninafahamu mianya yote ya fedha kule serikalini. Na ndiyo maana nimeomba urais nikaifunge mianya ya mafisadi ili fedha ziteremke kwa wananchi wa kawaida. Kwa hiyo ninaomba mniamini, ninachokisema ninakisema kwa dhamira ya kweli. Tunataka tufanye kazi kwa maendeleo ya Watanzania. Wananchi wa Tanzania pamoja na wananchi wa Kibaha, mnataka mabadiliko. Hata wananchi wote mliohudhuria hapa wa vyama mbalimbali, wote mnataka mabadiliko. Mna kiu ya mabadiliko. Mnataka mabadiliko ya uchumi, mabadiliko ya kutoka kwenye hali mbaya ya umaskini kwenda hali nzuri ya maisha bora kwa Watanzania. Naomba mniamini ndugu zangu wa Kibaha, nimeomba urais si kwa majaribio. Nataka nikafanye kazi na kusimamia mabadiliko haya. Na ndiyo maana ninawaomba kwa heshima kubwa, mnipe kura za kutosha nikafanye kazi. Na ninapoomba kura, mimi naomba kura za Watanzania wote. Ndiyo maana nimewapongeza marafiki zangu wa Chadema walionitundikia bendera mpya mpya leo barabarani, kwa sababu wanafahamu rais mpya wa awamu ya 5 anakuja. Na wao sasa wameshajua, wamekuwa wakisema people's power. Power sasa zinaenda kwa Magufuli awe rais wa awamu ya 5. Ninafurahi hata wakafu ambao huwa wanakunja ngumi 5 hivi, maana yake Magufuli atakuwa rais wa awamu ya 5. Kwa wana CCM huwa ni dole gumba lililonona. Hebu mlitingishe dole hivi jamani. Dole hilo maana yake Magufuli atakuwa namba 1 kwa ajili ya kwenda kushika urais katika awamu inayokuja. Napenda niseme kwa dhati, ndugu zangu, nitafanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Kuna tatizo la maji hapa Kibaha ambapo maji yamekuwa ya mgao. Kazi imeshaanza. Ninyi wenyewe ni mashahidi ndugu zangu wa Kibaha. Mabomba makubwa yameshaanza kutandikwa. Nasema uongo? Huu mradi wa maji ukishakamilika, tatizo la maji katika mji wa Kibaha litakuwa ni historia. Na mimi nataka niwaahidi, mradi umeanza katika awamu ya 4. Awamu ya 5 nitakapokuwa kwenda rais ni kwenda kuumalizia tu, kuusimamia. Umeshaanzishwa, mimi ni kwenda kuumalizia. Sitashindwa kuumalizia kwa sababu pesa zipo.